Mimi kwanza niseme maandamano ni haki ya kikatiba na yametajwa kwenye sheria namba 5 ya mwaka 1992 ya uanzishwaji wa vyama vya siasa, kwamba kila raia au kila kikundi kina haki ya kufanya maandamano, ili mradi umeonyesha kwa jeshi la polisi taarifa, umetoa taarifa kuonyesha njia utakayotumia katika maandamano yako. Sasa yeye aliyewaambia watu wanaandamana kwenda Ikulu ni kina nani? Na hata kwenda Ikulu, kuandamana kwa kwenda Ikulu sio dhambi. Mwaka 1991, hata kabla ya mfumo wa vyama vingi, hata kabla ya mfumo wa vyama vingi kuanzishwa nchini, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliandamana kupinga hatua ya serikali ya kuwafukuza madaktari bingwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Na walifika Ikulu wakakutana na waziri mkuu wakati huo John, waziri mkuu alikuwa hayupo, alikuwa Dodoma, mzee John Samuel Malecela, lakini walikutana na katibu mkuu kiongozi, wakazungumza naye, na katibu mkuu kiongozi akazungumza na waziri mkuu, maana rais alikuwa Zimbabwe, mzee Mwinyi, na waziri mkuu akaagiza akiwa Dodoma kupitia kwa katibu mkuu kiongozi kwamba wanafunzi wa chuo kikuu warejee chuoni bila kubugudhiwa, na madai ya wanafunzi yakiwemo kurejeshwa kwa madaktari bingwa na wauguzi na manesi katika chuo kikuu, katika hospitali ya taifa Muhimbili yanafanywa kazi. Madai ya wanafunzi juu ya stahiki zao za chuo, uboreshaji wa mitihani ya masomo yao na chakula chao, serikali inafanya kazi. Sasa maandamano ni haki ya kikatiba. Kwa hiyo ukimwona mtu anazuia kufanyika maandamano, anatumia nguvu kufanyika maandamano, ujue kwamba ama hajui sheria ama anafanya makusudi, anatumika na walioko madarakani. Na la pili, umezungumza kwamba wanazuia maandamano yaliyopo kwenye mitandao. Mimi nadhani waliopo wanaohamasisha maandamano wako sahihi. Na sisi wengine wakitufikia, wakitushawishi, tutatumia na sisi nafasi zetu kuhamasisha watu waendelee waandamane. Kwa sababu nani amewaambia wao wanaenda kupindua nchi? Wao wana madai kwamba utawala huu unateka utawala huu uliopo kuna vitendo vya uhalifu vinafanyika vikiwemo utekaji, utesaji na mauaji, lakini wahusika hawachukuliwi hatua. Watu wanataka ziundwe tume za kuchunguza matukio haya. Jeshi la polisi haliwezi kuunda kujichunguza yenyewe, kwa sababu lenyewe nalo linatuhumiwa. Baadhi ya maafisa wake wakitumiwa katika baadhi ya mauaji, kama yule mwanafunzi wa chuo kikuu cha usafirishaji Akwilina. Sasa kama kuna watu wanataka kufanya maandamano, wache wafanye. Na ni haki yao ya kikatiba kufanya maandamano, kufanya mikutano, kuzungumza, kujumuika pamoja.
Swali la mwisho. Jana serikali ya mkoa
Lio la mwisho kweli.
Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kupitia RC wa mkoa.